Simba akiwa kama mwenyeji, hili unalizungumza vipi kuelekea kwenye mchezo huo pia?
Kwanza itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Kumbuke kwamba wanahitajika kuweza kupata matokeo chanya ili kujihakikishia kupata nafasi kuelekea katika hatua ya robo fainali. Lakini kumekuja taarifa ambayo inasema kwamba Simba wanakwenda kucheza bila mashabiki. Nafikiri inaweza kutupa ladha tofauti kwa maana ya kuona ni namna gani ambavyo Simba watacheza bila mashabiki katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kitu kizuri tumeona wamekwenda Kongo wakicheza bila mashabiki wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia wakaenda El Merreikh kule nchini Sudan wakapata suluhu ya bila ya kufungana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni nzuri, lakini mimi nafikiri itakuwa na mizani sawa kwa maana ya aina ya uchezaji. Unapojua unapokuwa na mashabiki inakuwa ni mazingira tofauti. Tuliona Ahli hapo walipokuja, walivyocheza na Simba, hata kocha wao namna ambavyo walivyokuwa akizungumza Pitso Mosimane alizungumzia pia hata mashabiki wa Simba walivyokuwa wakihanikiza ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri, lakini itakuwa na ladha tofauti ambayo tumeizoea ya uwanja wa Benjamin William Mkapa pale ambapo Simba wanacheza wakiwa na mashabiki wao.
Nafikiri kuna jambo lolote linaweza kubadilika kwa wachezaji wa Simba kuona kwamba mashabiki wao hawaoni wakiwa nyumbani kwa mara ya kwanza?
Nafikiri kuna kitu kimoja, unajua mashabiki mara nyingi huwa wanawastua wachezaji. Hicho ndo kitu ambacho kinawezekana kikaja kuleta tofauti, kwa sababu michezo ambayo wamecheza hapa dhidi ya Plateau, dhidi ya Platinum, unaweza kuona jinsi ambavyo walivyocheza. Kuna kazi ambayo mashabiki waliweza kufanya. Kuna muda labda wachezaji wanaweza wakawa wamezubaa, mashabiki wanawaamsha. Hicho ndio kitu ambacho naamini kwamba kinaweza kikawa kitakosekana. Kinachoendelea kitakuwa kama vile ni mechi fulani ambayo inafanyika katika viwanja vya mazoezi. Upambanaji utabaki pale pale wa kiufundi na watu kujitoa, lakini kutokuwepo kwa mashabiki itakuwa ni kitu tofauti, kwa sababu mashabiki mara nyingi sana, kama nilivyozungumza awali, wanatoa kitu, ile hali ya kuanikiza, kuwaamsha wachezaji. Hiyo ndio tofauti pekee ambayo naamini inaweza kujitokeza.
Kwenye kuchaguliwa kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu ya taifa haitawaathiri kikosi cha Simba?
Ya, haitoathiri kwa sasa, kwa sababu bado wachezaji hawa wanabakia ndani ya kikosi hiki cha Simba mpaka watapomaliza mechi hii ya Al Merreikh, moja kwa moja ndipo watapokwenda katika kikosi chao cha timu ya taifa na mataifa mbalimbali, kwa sababu hii ratiba ipo katika kalenda ile ya CAF, lakini pia hata FIFA wanatambua. Lakini unaweza kuona ni tofauti na kwetu, kwa sababu kwetu tunaweza kuona mchezo wa Coastal Union dhidi ya Biashara ambao ulitakiwa kufanyika Mkwakwani ulishindwa kufanyika, lakini katika mazingira ambayo mimi binafsi yalikuwa yameweza kunishangaza. Unajua football ni kitu cha kitaalamu sana, si kitu cha kubabaisha babaisha. Ndio maana unaweza kuona mechi ya Simba na El Merreikh imeshindwa kuahirishwa kwa sababu ni kitu ambacho kimepangwa katika sura ya kitaalamu. Nafikiri hata kwa bodi yetu ya ligi inatakiwa pia ijifunze kupitia kwa CAF kwa kile ambacho wanachokipanga, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vya kiufundi. Lakini kadiri siku inavyozidi kwenda, tukiendelea sisi kufanya mambo yetu ya zimamoto, tunashusha brandi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tizama CAF wamesimama vile vile, kwani hawafahamu kama kuna wachezaji wameweza kuitwa labda wa Simba au El Merreikh katika timu zao? Wanafahamu, lakini wanasimamia ratiba na sura ya kitaalamu ya kiufundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa na athari yoyote kwa wachezaji wa Simba ambao watakuwa katika national team, kwa sababu wameitwa ndio, lakini bado wapo katika kambi ya Simba, kwa maana wanajiandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya El Merreikh.
Nafasi ya Simba kwenye kundi lake ambalo wanaongoza ligi sasa hivi unaitazama vipi na mechi ambazo zimebaki?
Ya, ni nafasi kubwa kwa Simba kwa sababu wao tayari wana kingi mkononi. Sasa ni jukumu la kwao kuamua kile kingi kubaki nacho au kukiamua kukiacha kwa kukitupa, na baadaye tuone kwamba labda Ahli pamoja na AS Vita au El Merreikh kama wanaweza wakaja na kufanya kile ambacho Simba walichokifanya mwanzoni katika hatua hii ya makundi. Nafikiri Simba wana nafasi kubwa, lakini lazima wawe na tahadhari. Ni lazima wawe na tahadhari kwa sababu hii ni hatua ya makundi. Ukitazama hadi hivi sasa Ahli wana nafasi, AS Vita wana nafasi kubwa. Nafikiri hata El Merreikh wana nafasi kubwa, lakini itategemeana pia na wapinzani wao. Lakini kwa Simba tayari wana kitu kikubwa mkononi. Kazi ni kwao kukiweza kukiendelea kukihimili na kukitunza kuelekea katika hatua inayofuata. Kama watashindwa kufanya kile ambacho walichofanya mwanzoni, nafikiri pressure inaweza ikawa ni kubwa kwao, lakini wanatakiwa wahakikishe kila mtu atakayekuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa anadondosha alama hapa.
Hahitajiki kuacha alama yoyote. Nafikiri Simba wanaweza kuingia katika hatua ya robo fainali.
Baada ya uchambuzi tupo na shabiki wa Simba kutoka Wekundu wa Terminal, Justin Maktelima. Mambo vipi kaka?
Bwana, mimi niko poa.
Niambie.
Mimi niko poa kabisa.
Umekuja kumsikiliza Haji Manara, msemaji wa timu yenu.
Nimekuja kumsikiliza kwa sababu yeye mwenyewe alikwambia leo kutakuwa na kitu ambacho hajawahi kukizungumza na amekizungumza kweli.
Umesikia kwamba mechi yenu na El Merreikh hakutakuwa na shabiki uwanjani?
Yaani mimi kitendo cha kuambiwa tu kwanza hakuna mashabiki, tumbo langu kwanza likazunguka kama mara mbili hivi. Maana nishazoea mimi nikiingia mule na vuvuzela langu ni kufanya vurugu tu.
Kwa nini?
Sasa hii inaniathiri kisaikolojia.
Ndio.
Lakini naamini hakuna shida. Kama Simba imeweza kucheza mechi takriban inawezekana 2, 3, 4 bila mashabiki, na hapa tutatoboa tu.
Una lipi la kuambia uongozi kwa ulichokiona? Kwa sababu mara ya kwanza mliruhusiwa, sasa hivi kuna option nyingine hamruhusiwi.
Kwa sababu maamuzi yametoka kwa wenye mpira, huwezi kuyakatalia. Labda kama viongozi wataendelea kuomba kama ilivyokuwa kwenye ligi kipindi kile, waliomba kwamba tucheze basi na mashabiki kidogo, na tukaruhusiwa kweli, tukapambana.
Distance izingatiwe na nini hapo?
Yeah. Lakini ili mimi nililiona muda. Unajua mechi na tunacheza na Ahali. Wakati tuko na Haji akasema tujaribu kuelekeza watu kukaa social distance. Lakini Watanzania ni wagumu sana kuelewa. Na mimi lile nilijua tu kwamba kitakachotokea tutaambiwa mashabiki nao. Leo hii kimetimia. Kwa hiyo mimi hichi kitu nilikuwa nacho kwamba lolote linaweza likatokea, na limetokea kweli. Ndio maana kila siku natumiaga ile kauli yangu kwamba wacha inyeshe tuone panapovuja.
Una lipi la kusema sasa? Maana naona umepoa baada ya kusikia hamuingii na wale Waarabu wanakuja hapa.
Ndugu yangu hapa kwenye simu zinaingia message kwenye grupu balaa, watu hawaamini.
Tunafanyaje?
Watu hawaamini, na sisi tulishajiweka kwamba tunaenda kuharibu kama kawaida yetu. Lakini naamini mashabiki wa Simba watajaa tu uwanjani. Timu itaingia, wataishangilia, wataisubiri mpaka itoke. Watakuwepo nje tu. Mimi naamini tu. Unajua juzi waliambiwa msije airport, bado tuna mambo, lakini watu walikwenda airport. Sasa hii watu watawakuta nje.
Kinachokuumiza kichwa wewe ni vuvuzela au kuna setting ulitaka kuzifanya?
Hapana. Yaani ile vibe, unajua wale wachezaji, umeona yule Luis Miquissone akishasikia gari ile vibe jukwani, ndio unakuta sasa kinaenda akipigwa buti hapa anaruka hapa na gongo la mboto. Chama yule ndio anapiga mavitu yake akishasikia. Morrison yule akishasikia kelele yake ndio utasikia midoido yake. Kiki. Unajua sisi mashabiki wa 12, timu bila mashabiki uongo. Yaani uongo. Unajua wachezaji wanapokuwa uwanjani wanaposikia ile kelele kule, nadhani hata nyinyi waandishi mnayaona haya. Nyie mkikaa kule si mnasikia ile vibe, na wachezaji wanalisikia, weka twende nini, unaona? Sasa hii kimya kimya. Lakini naamini wachezaji wa Simba watapambana. Na sasa hivi sisi tuko nao kwenye magrupu, tutaendelea kuhamasishana kwamba jamani, pambaneni wanajeshi.
Kwa hatua ambayo mmefikia Simba na matarajio yenu mnavyotaka mfike hapo mlipofikia kwenye hatua ya kimataifa, unafikiri kwa hii option nyingine iliyokuja sasa hivi ya kuonekana kwamba mashabiki wasiingie uwanjani, unafikiri target yenu inaweza ikafika?
Sisi tunamuomba Mungu. Unajua mpira sasa hivi umebadilika. Ndio maana hata Namungo amekwenda kukutana Morocco kule, watu wameshinda tukibahati bahati goli la tuta. Lakini kuna jamaa zangu Utopolo walikwenda pale walichukua 6 kipindi hicho. Kwa hiyo mpira umebadilika. Sisi tutaomba tu, tuombe tu wachezaji wetu na timu yetu. Naamini tutatoboa. Na sasa hivi macho yote ya Afrika yako kwenye Simba Sports. Wanashangaa mpaka sasa hizi mtu anaongoza kundi, na tutaongoza zaidi. Anapasuka mtu kesho kutwa, tunachukua pointi 10, tunatafuta pointi 1, tunasogea. Yaani ili kundi tunamaliza sisi tunaongoza. Tunawacha Vita na Ahly, wao wanatafuta nafasi ya pili.
Ukiangalia hapo ni yupi ambao unaweza ukamwacha kabisa ukiangalia angalia abebeki hapo?
Mtu ambaye abebeki wapi, Kafu au hapa Tanzania?
Kwa kafu ambao unaona kwamba kwenye kundi lenu mnaweza mkaangaza moja kwa moja.
Ameleki. Kwa sababu mpaka hapo tu kapigwa mechi 2. Akipigwa mechi ya tatu si salama aleikum. Wewe unategemea akipigwa mechi ya tatu atakwenda kumfunga Ali nyumbani kwake? Anakwenda kumfunga Vita. Lakini ndio maana nasema mpira umebadilika. Mazembe kala kapigwa nyumbani. Kwa hiyo nao wanaweza wakabadilika, wakaenda wakapigwa.
Game ipi ambayo unaihofia zaidi katika kundi lenu hizi mechi ambazo mnataka kumaliza? Kuna mechi na Ahly, kuna mechi na Vita na pia hii ya kesho kutwa na El Merreikh.
Mechi yangu ngumu sana mimi na Ahly. Vita sasa hivi niko nao sawa, tutakutana hapa hapa. Kwa sababu Vita wanakuja nyumbani, Merreikh wanakuja nyumbani, sisi uwanja huu tutapambana nao tu. Mechi ngumu ya Simba ni mechi na Ahly. Lakini wasitegemee kwamba watatufunga tano kama walivyotufunga.
Kwa nini? Umeona ugumu gani?
Sio Simba hii. Simba ile sawa. Hii watakukuluka sana, wanaweza wakajikuta draw.
Tatu,
Na 3 au 2 baba, hii sio utopolo bwana.
Sio tatu au mbili.
Tuheshimiane. Wewe kwanza hujaliangalia ile pila la maafande.
Lipi ile? Lile.
Pila la juzi bila kujiangusha angusha maafande wale. Wewe uliangalia ule msako wa nyumba hadi nyumba kutafuta goli la kusawazisha. Hakuna mtu ambaye angeweza kusaka msako ule.
Watu wachezaji ulimi nje wa Simba sijui nini.
Ulimi nje wapi, watu wamepambana mpaka wanaenda wanaenda. Kuna timu hapa ikipigwa kurudisha lile goli, hii salamu aleikum, wanapigana ngumi. Lakini sisi tuliendelea kushangilia, tuliendelea kufanya kuwapa hamasa wachezaji. Unajua walivyopigwa juzi maafande ile goli la kusawazisha ndicho kilichowakuta AS Vita kipindi kile au Nkana Red Devils. Kwa hiyo sisi tunaona mpira upo, tuendelee. Tumeshaambiwa tusiingie uwanjani, watatukuta kwenye maruninga, watatukuta barabarani. Unajua sasa hivi hata basi la Simba likipita barabarani halina wachezaji. Watu wanatoka huko wanashangilia balaa. Yaani vaibu kama lote.
Basi nipende kukushukuru.
Haina shida, tuko pamoja.
Poa, shukrani.